Sasa hii nataka tuletee Carlos.
Na vipi kuhusu Sudi, hamtaki tena huku?
Na kitu tutataka tuchunguze kama ni cha ukweli.
Na ni kitu gani hicho? Kama utojali nieleze.
Sio kazi yako, unakwenda kuwa makini.
Ondoa shaka, unachotaka nitatimiza.
Acha kujigamba, unakwenda kuna harufu ya damu.
Bado sijakuelewa, harufu ya damu kivipi yani?
Fanya kazi, maneno matupu hayasaidii.
Baba, samahani kwa kukusumbua. Lakini naitwa jambo moja tu hapa.
Usijali, kuwa huru kuongea lolote lile.
Hivi baba, nikuulize, hii mizimu ya Zindiko itakuwa yafanya haki kweli?
Hebu nieleze vizuri, ni haki gani hiyo ambayo wewe wataka itimizwe?
Ona baba, mwanangu mimi anachukuliwa na chunari, alafu cheki mizimu imetulia tu, imenyamaza, hata haisemi kitu.
Kwanza kabisa, mtoto wako ni mwizi, na la pili aliiba hekalu ya siri. Wewe ulione hilo?
Ona baba, nilione nisilione, lakini hata wewe huoni. Hii mizimu ingekuwa ilimpatia adhabu kiasi, lakini sikumwacha mwanangu achukuliwe na chunari baba.
Sawa. Na sasa ulikuwa unataka nikusaidieje mimi?
Ona baba, hapo sasa, hapo kidogo tutaweza kusaidiana. Sasa ila ni mwanangu, kaongee na Branka, kaongee na Branka iweze kutusaidia kwa hili.
Sasa mzee Gunga, wewe unashindwa nini kumweleza mwenyewe wewe Branka?
Mwanangu, nimejaribu mara hizi mara mbili, lakini wa Branka katakata amekataa kunisaidia kwa hili jambo.
Ukiona hataki kukusaidia, basi jua kuwa mizimu ndio imemweleza kuhusu hilo.
Ni sawa baba, ni sawa, lakini kaeni mkijua, nisipomuona mwanangu Junge mimi nisipomuona mwanangu Junge tena, hamjui kwamba lali yako usiponiamkiapo.
Ah, wase wengine bwana, kama maisha yamewashinda, simkae mtulie, kusumbua watu tu.
Baba, mbona huna raha kulikoni?
Usijali mtoto wangu, hii ni kawaida kwa kila mzazi.
Hapana, isitoshe mimi sijakuzoea hivi.
Usitamani mwanangu uvae viatu vyangu, nawapitia mimi huwezi kuyavumilia.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, nieleze mimi niko tayari.
Mbuyu ulianza kama mchicha. Kuwa na subra, ukikua mwanangu nitakueleza.
Au haya mambo ya Tunari ndio yanakutatiza?
We, umejuaje haya mambo ya chunari? Lukmina, unajua mimi sipendi umbea.
Nimejua leo baba unipendi kabisa.
Kwa nini wasema hivyo mwanangu, halikuwa mimi ndo babako?
Sasa usiponieleza kuhusu Tunari na unajua anaua watu, si ni kama unataka niangamie?
Hapana, usinielewe vibaya.
Shauri yako kwanza, hata umeniudhi.
Lukmina, Lukmina, Lukmina.
Nilisikia radi ikilia, kwani nini kitatokea?
Hiyo iliyolia sijui inamaanisha nini, kwa sababu mizimu yetu sasa imetukalia kimya.
Poleni sana, maana mambo yanaharibika.
Ni kweli. Alafu Rama, utarudi lini kwenu wewe?
Sina nguvu za kurudi kwetu, pia nataka kulipiza kisasi cha Zuu.
Chunari anatumia kivuli cha Rio ili akamilishe mipango yake.
Kwa nini afanye hivi? Namchukia huyu Chunari.
Endapo mizimu itaongea, basi mambo yatazidi kuwa mazuri, lakini sasa hali sio hali.
Acha tuombe Mungu kwa hili.
Bila shaka hii ni ile jicho la hekalu. Alafu hekalu ya siri haina jicho lake. Hii imekaaje? Alafu inaweza kuwa ni vizuri, huenda hii pete ndio kitu cha maana sana kwenye ile hekalu.
Hii imekaaje? Carlos kuvaa pete ya hekalu ya siri afu kugeuka nyoka. Oh, nimekumbuka. Huenda na adhabu apewa kwa kupeana hekalu ya siri kwa majini.
Mbona mimi niko hapa na nilikuwa namtafuta Lilan? Kwani alisafiri? Mbona kila siku simuoni?
Ulidhani sitajua unapoishi?
Hamna, lakini ni mishemishe zangu ndio zilizofanya nikakuacha.
Nimeletwa na jambo moja tu hapa kwako.
Tulia, kwa sasa hii hatuwezi kuwa pamoja, maana kuna jambo nalishughulikia.
Lile shamba ulilolilima sasa linaanza kutoa mazao.
Bado sijakuelewa vizuri hapo. Ni shamba gani hilo?
Nilan, acha kujitoa ufahamu, nina ujauzito wako.
Acha masiara keti, mbona unataka kunibebesha mzigo wa mtu mwingine?
We, mtu mwingine yupi ilhali wewe ndo ulichonga mzinga?
Ni sawa, lakini umekuja wakati ambao sio, kuna hatari ilitokea huko.
We, shauri yako, jipange sasa utaishi na mimi hapa kwenu.
Ni sawa, fanya hivi, rudi katika ardhi ya Sabaka, mambo yakiwa sawa, mimi nitakupigia.
Na we kama huo ndo mpango wako, umefeli, naitwa Siondoki.
Si ndo wewe ulosema mapenzi ya sisi wawili ndo siri? Sasa iweje umekuwa kinyonga, rangi umeibadilisha? Mbali umeniacha mbali, mbali umeniacha mbali.
Nilikuwa nataka kukuuliza kama unamjua Carlos.
Hata bila salamu.
Pole kwa hilo. Kwa hiyo unamjua ama humjui?
Huyo mtu mimi simjui.
Wale vijana walioiba hekalu ya siri ni mmoja wao.
Kati ya watatu mmoja alipotea.
Kati ya hao watatu ushawahi kuwaona?
Nina wiki sijawaona bado.
Sawa, unaweza kwenda.
Siku hizi umekuwa adimu sana, huonekani.
Niko mimi lakini si unajua mtaa sio mzuri.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, ondoa shaka, yatapita tu.
Kwani kaka zako wamefikia wapi kuhusu hilo swala?
Ndo analipambania kabla Tunari hajafanikiwa.
Na kwani pia wewe una uwezo kama kakako?
Yako pia mimi ni mzao, zindiko la mababu.
Mbona sasa uingilii hili? Pambana kwa uwezo wako, uonyeshe kuwa pia waweza.
Ni mwiko kwetu kukipambania wanachokipambania ndugu zangu.
Sasa hizo nguvu unazifanyia nini ndani yako kama uzifanyii kazi?
Zinanisaidia nikipatwa na hatari yoyote.
Nimekuelewa unachomaanisha.
Binti, unanifahamu tena paka jina.
Kwani umenisahau wakati mmoja uliishiwa na fea kwa gari nikakusaidia?
Ah, oh, kumbe ni wewe Salwa. Za siku nyingi.
Nashukuru Mungu ni mzima, hofu kwako tu.
Pia mimi niko poa, kwani wewe uishi huku?
Ya, kule nilikuwa naenda mtembelea rafiki yangu anaitwa Kate.
Ndio vizuri, na mimi niko huku kwa jambo moja tu.
Hilo jambo ndo limenifanya kusimamisha.
Hivyo nataka kusema hilo jambo walijua wewe.
Wewe na wenzako si ndo mliiba hekalu ya siri?
Hivi ni nani aliyekueleza wewe hilo jambo?
Kuta zina masikio, nikwambie mmoja wenu alifariki.
Da, huyo ambaye alifariki wewe pole. Lakini pia siku yake ilikuwa imefika.
Ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako kitie maji. Hivi hamkuona mizimu ya kuchezea?
Hivi unamaanisha pia sisi tutauliwa?
Ulipokanyaga unyayo wako ulibakia pale pale, kama ishara ya wewe una deni la kifo.
Salwa, mbona nitisha na deni la kifo kivipi yani?
Uwe na wakati mwema, mengine hayanihusu.
Rio, kwani uko hai kwa mara ya pili?
Binti, umejuaje kama naitwa Rio?
Wewe ulikufa miaka 2 iliyopita.
Nikakwambia kama mimi nilikufa.
Jua hilo na mdogo wako ndio yuko hai.
Namaanisha mimi niko na mdogo wangu, sio?
Anaitwa Rama na nyinyi ni wajukuu wa ardhi ya Radi.
Ardhi ya Radi ndo ardhi gani hiyo?
Zaliwa nyinyi.
Ndio maana watu wananijua.
Kwani ulikuwa hujafariki?
Maanisha kuna kaburi langu mahali.
Na inasemekana ulifanya kuuliwa.
Jambo aliko sawa.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi.
Wewe mwizi bado uko hai?
Wewe binti, una akili kweli? Na ni mwizi hapa.
Nyinyi ndio mliiba hekalu ya siri.
Ukiangalia sura unachekesha.
Hiyo ni yako. Na kwani alikuwa mna mahali kwingine kwa kwenda iba?
Wewe waliokutuma wamekutakia mabaya binti.
Ituletea shida alafu alalamika.
Mbea ni tabia yenu, lakini angalia unavyotafuta.
One, wenzako kwa mijengo, wewe unaiba kitu kisichokusaidia.
Karibu shosti, hapa ndo nakaa sasa hivi.
Shosti, na huyu bwanako ameridhia au?
We akateni mwamshie popo ili ajue alicheza na kabila mbaya.
Shosti, kwa kweli wewe sikuweza, ukiamua lako paka litimie.
Kabisa, nipe habari zako ulikotoka sasa.
Nisikwambie sasa, binamu yako Junior alipotea.
We kivipi? Bado sijakuelewa hapo.
Hayuko tena mtaani baada ya kuiba hekalu ya siri.
Kwa maanisha hekalu ya siri iliibiwa?
Huyo Junior na wenzake ndio walihusika.
Inabidi niende kwa mjomba kesho ili akanieleze vizuri.
Sasa hiyo mtaa nasikia uko na majini.
Na kwani hawadhuru mtu yoyote?
Kwa kweli hilo silijui mimi.
Inabidi tuwe makini.
Ilikuwaje mpaka wewe ukapona ugonjwa wako?
Nilisikia radi ikilia, ghafla nkashtuka, nkajiona niko sawa.
Hiyo sio kawaida kabisa, lakini shukuru uko mzima.
Ni kweli dada unachoongea, lakini long time sijatokea kitaa.
Uwe makini, maana huu mtaa umekuharibu.
Wajua niligusa hekalu, ndio maana hayo mambo yakatokea.
Hiyo hekalu sahi iko wapi? Maana
Nilianguka na kuzimia. Baada ya hapo sijui kilichotokea.
Kwani hiyo hekalu haitaki kushikwa?
Huenda nilishika na mkono wa kushoto.
Ilikuwa na nani hiyo hekalu mpaka ukaishika?
Yule mtoto wa mzee Gunga aitwaye Junge.
Junge alipotea mtaani kwetu.
Itabidi nirudi mtaani, kumbe mambo yameharibika.
Sawa kaka, mimi niko hapa.
Kaka, kwani Rukmina umemfanyaje? Mbona amekuja nyumbani na hasira?
Anataka kujua mambo na hekalu ya siri.
Sasa nataka kujua mambo na hekalu ili iweje?
Uko sahihi, manake kuna mambo mengine si ya kuelezea watoto.
Alafu yeye hekalu ya siri nani aliyechukua?
Kweli mimi sijui, maana hii habari alinipa Nila Nzela Guse Unasi.
Oh, lakini hayo mambo si ni ya kweli kaka.
Kuwa makini na yote atakayekuita, na kama humjui utoroke, maana inaweza kuwa ni jini.
Sawa, acha nirudi nyumbani basi.
Branka, Branka, unajua ni kwa nini nimekuita mara mbili?
Sijui, wewe ndio unieleze ili nijue.
Hivi unakumbuka yule binti niliyekuelezea kuwa na mahusiano nayo, yule ambaye nilimwacha ardhi ya Sabaka?
Oh, unamaanisha Kate sio?
Ndiyo, hivi ninavyokuambia yuko nyumbani, tena amekuja na mwenzake ambaye haonekani.
Hata amekuja na mwenzake ambaye haonekani. Kivipi yani? Unajua bado sijakuelewa.
Namaanisha kuwa Kate ni mjamzito.
Da. Kwa hiyo amekuletea ulezi sio?
Wewe unajua si mtaa sio mzuri sahi, na alikuja na pia dadangu alikuja. Sahi niko nao wote wawili pale nyumbani.
Da. Hatari noma sana. Sasa utafanyaje rafiki yangu?
Nilikuwa nataka utumie mdawa ili uondoke pale nyumbani.
Hiyo sio haki. Tunza kilichokuwa chako. Bora uwe makini tu.
Ni sawa basi, ishatokea sasa nitafanyaje tena?
Nitia nini wakati unajua tuna kazi ya kufanya?
Weza niambia kwa nini wanadamu wananijua? Mimi siwajui hii imekaaje?
Binadamu wako na uwezo mkubwa, ujue hilo.
Hapana, mpaka wanajua nimefariki. Kuna ndugu aitwaye Rama.
Rio, chunga, huo ni mtego. Umefariki na wakati bado uko duniani.
Ikimaanisha ni waongo watu walionieleza.
Fanya kazi, sifa kuu ya binadamu ni unafiki.
Nimekuelewa, lakini akili yangu haiko sawa.
Ni nani huyu alikuchanganyia hivyo nimfuate?
Ni binti mmoja aitwaye Sanura.
Hana mwisho mwema, wachimbe kaburi na mapema.
Tafute basi, lakini sisi hatuna mchezo.